Anaonekana na nguvu afu anashambulia, ana combination mzuri, anaanza vizuri na ukiangalia unaona kabisa bondia yuko fiti kwa sababu unaonekana kabisa katreni kweli na akaja kuonesha changamoto dhidi ya bondia Mtanzania Dulla Mbabe. Kwa hiyo inatakiwa Dulla Mbabe awe makini sana katika uchezaji wake.
Naam, huyo ni Fadhili Majiha anatoa maoni yake kuhusiana na fight inayoendelea sasa. Dulla Mbabe ni huyo alovaa pensi nyeupe yenye ufito wa kijani pembeni, lakini pia mpinzani wake kutoka Zambia ni huyo mwenye bukta nyeusi na ufito wa rangi ya dhahabu pembeni. Muniri, unatoa maoni gani? Nini Dulla afanye ili kuweza kukabili changamoto yake mpinzani, yani changamoto ya mpinzani wake katika fight hii?
Kwa upande wa Dulla Mbabe, kiasili si bondia ambaye anaweza kufanya mitembeo mingi zaidi.
Bondia yuko fiti kwa sababu unaonekana kabisa katreni kweli na akaja kuonesha changamoto dhidi ya bondia Mtanzania Dulla Mbabe.
Ni bondia ambaye anategemea katika upande wa nguvu, lakini pia si bondia wa kufanya mitembeo kwa ajili ya kuscore ngumi moja moja.
Kwa hiyo inatakiwa Dulla Mbabe awe makini sana katika uchezaji wake.
Ni bondia ambaye anatumia nguvu, ni bondia ambaye anategemea zaidi katika upande wa kuvumilia.
Naam, huyo ni Fadhili Majiha anatoa maoni yake kuhusiana na fight inayoendelea sasa.
Kitu kinachomfanya apate wakati mgumu Dulla ni kutokuwa na uwezo wa kuzuia ngumi za mpinzani wake Mbachi.
Dulla Mbabe ni huyo alovaa pensi nyeupe yenye ufito wa kijani pembeni, lakini pia mpinzani wake kutoka Zambia ni huyo mwenye bukta nyeusi na ufito wa rangi ya dhahabu pembeni.
Mbachi ambaye kweli kuna muda anaamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali kwa kupiga ngumi zaidi ya moja, kutokana ni bondia ambaye anayetoka katika kundi la pressure fighter, mabondia ambao wanapiga ngumi zaidi ya moja.
Muniri, unatoa maoni gani? Nini Dulla afanye ili kuweza kukabili
Kwa hiyo Dulla ajikuta kwamba anaruhusu ngumi nyingi kufika katika uso wake, kitu ambacho kinachomfanya kuto kucontrol pressure na kuwa na kupata wakati mgumu. Kwa hiyo cha kufanya Dulla anachohitaji kwamba atumie height yake, urefu, kumweka mbali kidogo mpinzani wake na kupiga ngumi kali kali nzito nzito ambazo zinaweza kumfikia mpinzani wake ili aweze kumstopisha kwa ajili ya kuingia ndani zaidi. Lakini mpaka sasa Dulla amejaribu kufanya kile ambacho alichojaliwa, lakini kitu ambacho kinachomsumbua ni kutoweza kucontrol pressure mpinzani wake Mbachi.
Naam, huyo ni Muniri anasema kwamba Dulla ameshindwa kucontrol pressure ya mchezo wake unaoendelea kwa sasa hivi. Na mpenzi mtazamaji, hii ni season 3 knockout ya mama. Pambano linaloendelea sasa hivi ni kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Fadhili Majiha.
End of round number 2.
Naam, raundi ya tatu raundi namba 2 imemalizika.
Remember that this bout is of 6 rounds, fighting out of the red corner, Emmanuel Dulla Mbabe with white and green trunks, fighting against Mbachi Kaonga all the way from Lusaka, Zambia, wearing his black and goldish striped trunks.
Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Napenda kutambua uwepo wa Robert Mchunguzi ambaye yeye ni CEO kutokea Robi One Pharmacy, lakini vile vile mdau mkubwa kabisa wa ngumi sio mwingine bali ni Daudi Mafia. Vile vile tuko naye Emmanuel Lundra, lakini mama mzaa Chema tuko naye humu ndani na Bismart Restaurant tunawashukuru sana kwa kutoa chakula kwa mabondia siku ya leo. Bila kusahau tunaye pia DJ Venture aka mzee wa kuku wa kienyeji, tuko naye humu ndani. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We're going to round number 3.
Naam, mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na Mafia Online TV, hii ni knockout ya mama season 3. Pambano linaloendelea sasa hivi ni Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Dulla Mbabe ni mrefu dhidi ya Kaonga, kidogo amemzidi, lakini pia Kaonga anaonekana na power kushinda Dulla Mbabe. Fadhili Majiha, umeona mapungufu gani katika raundi iliyotoka? Wow! What a punch!
4,
Dulla Mbabe amepiga punch nzuri sana iliyompeleka chini Kaonga.
8,
Fadhili Majiha, tunaomba utupe maoni yako kuhusiana na knockout iliyotokea sasa hivi hapa.
Ya, Dulla anatakiwa atulie kama hivyo. Akicheza kirelax akiwa na mwinda tunapata matokeo mazuri.
Oh!
Umeona bwana?
3, 4.
Umeona kama unavyoona hapo tena.
Dulla Mbabe baada ya dakika kadhaa na yeye amejikuta ameenda chini, imetokea knockdown ambayo haijategemewa imetoka wapi. Stumai Muki, tunaomba maoni yako kuhusiana na hicho kitu kinachoendelea.
Bwana, mpambano ni mkali sana mpaka watu tunaweza tukasema tukashindwa kuchambua, kwa sababu wote kama wamepaniana, wote wanashambuliana na wote wana nguvu. Kwa hiyo kinachotakiwa Dulla atembee, asishindane naye, kwa sababu na mwenzie pia ana nguvu.
Huyo ni Stumai Muki ametoa maoni yake kuhusiana na fight inayoendelea. Fadhili Majiha, nini unamshauri Dulla ili aweze kucheza fight yake na akashinde?
Yani mechi imekuwa ngumu sana kwa Dulla. Yani Dulla anatakiwa mkamate aweze ku maintain upepo kwa sababu tayari jamaa ana force knockout, na kama ana force knockout lazima Dulla
Okay, huyo ni Fadhili Majiha, maoni yake ni hayo. Tamimu. Muniri. Maoni yako ni nini? Nini Dulla afanye ili aweze kumudu mpinzani wake?
Fight mpaka sasa unamwona Dulla bado amepata wakati mgumu, amepigwa punch ameanguka chini, bado ule utimamu wa akili kujiweka sawa na kupanga ngumi zake bado hajawa nao kifika na kiakili. Kwa hiyo kitu ambacho anachotakiwa kwa nacho Dulla kwanza ni kutumia aina za kujilinda. Clinching, kumshika, kumkumbatia mpinzani wake, Mbachi Kaonga inaweza ikamsaidia kupunguza makali ya mpinzani wake, kitu ambacho Dulla hafanyi. Lakini kitu ambacho kingine kinachompa hatari zaidi Dulla ni kuruhusu ngumi nyingi zimfikie katika uso, jambo ambalo kwa nafasi kubwa linampa wakati mgumu Dulla. Mpinzani wake bado ameonekana yuko hai kimashambulizi, anapiga ngumi nyingi kwa ufanisi, left hook, kuna mtu anapiga uppercut, kuna mtu anapiga combination, jambo ambalo linampa wakati mgumu Dulla. Kwa hiyo Dulla anachotakiwa kufanya ni kutumia defense. Si mzuri katika kujilinda sana, lakini kitu ambacho anatakiwa kujilinda ni kukumbatia, lakini pia kufunga gadi nondo, mradi round ipate kuisha, arudi katika kona yake aweze kujipanga upya.
Naam, huyo ni Muniri anasema kwamba Dulla inabidi atumie guard, acheze ili aweze kumudu mpinzani wake kwa njia ya gadi.
End of round number 2. The only bout is between Dulla Mbabe in the red corner fighting against Mbachi Kaonga in the blue corner.
Raundi ya tatu imekamilika, tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Wadhamini wetu usiku huu ambao wameandaa shughuli yote hii chini ya Mafia Boxing Promotion ni pamoja na Asas Dairies, Afya Water, GSM Company, GSM Water, Dhahabu Cosmetics, Silent Ocean, Maisha Cashew Nuts, SNA Logistics, Mr. Punguzo, Robi Wana Pharmacy pamoja na Mafia Catering. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We are going to round number 4. Round ya 4 kati ya round 6.
Mtazamaji wa Wasafi na online, Mafia Online TV, pambano lina raundi inayoingia sasa hivi ni raundi ya 4 kati ya pambano ya raundi sita kati ya pambano hili lina raundi 6. Anayepigana sasa hivi ni Dulla Mbabe dhidi ya
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do.
Ameshaonyesha upande wake wa pili. Anapiga ngumi nyingi, lakini pia anacheza ndani. Ngumi za aina nyingi, yani ngumi zaidi ya moja. Jabu kidogo ndani, 1-2 combination, anapiga body, anachanganya ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Dulla ni kupiga ngumi zenye target, zenye nguvu, huku akiweka gadi nondo kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu Dulla si bondia ambaye aliyojaliwa ufundi, yani skills, hawezi kujilinda vizuri, miguuni hayuko vizuri. Kwa hiyo kitu anachohitajika zaidi ni kutumia kile kidogo alichojaliwa, afunge gadi, apige ngumi chache zenye nguvu na zinazoweza kufika katika usahihi, ili mradi aweze kupata chochote kitu katika fight ambayo ilikuwa ngumi dhidi ya mpinzani wake Mbachi Kaonga.
Naam, huyo ni Muniri akitoa maoni yake kuhusiana na Dulla Mbabe. Anasema atulize akili na awe na skills kubwa. Atulize akili ili awe na skills kubwa ya kuweza kumudu mpinzani wake. Fadhili Majiha. Fadhili Majiha. Fadhili Majiha. Tunaona leo Dulla Mbabe kama paa inashuka hivi, kama mpinzani wake amemzidi maarifa. Nini kinaendelea na nini afanye Dulla Mbabe ili aweze kujitoa katika changamoto hii?
Yaani Dulla anatakiwa apige ngumi moja moja na kuweza kumkumbatia, vinginevyo game itakuwa ngumu sana. Yaani itakuwa ngumu sana. Inatakiwa Dulla acheze huko akiwa na defense, lakini akiwa open hivyo game ni ngumu, kwa sababu Dulla tayari kashaonekana kasha katika upepo. Kwa hiyo kikubwa anatakiwa acheze ngumi moja moja, lakini iwe kwenye target na kuweza kukumbatia kila wakati ili tuweze kusurvive.
Naam, huyo ni Fadhili Majiha akitoa maoni yake. Mtazamaji wa Wasafi pamoja na Mafia Online TV, pambano linaloendelea sasa ni kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Lakini pia pambano hili ni la raundi 6. Hii ni raundi ya 4. Stumai.
Tumeona kuna baadhi ya mapungufu Dulla Mbabe anayo. Unashauri nini au unashauri nini hapo ili Dulla Mbabe aweze kumudu mpinzani wake, kwa sababu anaonekana ameelemewa vitu vingi sana Dulla Mbabe?
Mimi bwana, ushauri wangu ni ule ule, kwa sababu kinachoonekana hapa Dulla Mbabe, cha kwanza pumzi shakata. Kwa hiyo naendelea kusema tena, asiendelee kushindana naye kwa sababu huyu Mzambia inaonekana kapania. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Dulla ili aweze kupata matokeo mengine, abadilishe mchezo, atembee, apige ngumi moja, atembee. Kisha saa nyingine hata kuna muda wa kumkumbatia nao ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ndo anaweza akapata matokeo mazuri, lakini wakiendelea kubishana, kwa ninavyoona hapa matokeo yanaweza akawa mabaya.
Naam, huyo ni Stumai Muki anasema kwamba Dulla ikibidi akumbatie, kukumbatia ni sehemu ya mchezo. Hii ni season 3 knockout ya mama inachezwa hapa Dar es Salaam Magomeni katika soko kuu la wilaya. Sasa hivi pambano linaloendelea ni Dulla Mbabe kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga. Pambano ni la raundi 6, raundi hii ni ya 4. Muniri, nini afanye Dulla Mbabe?
Dulla mpaka sasa hivi kidogo ameonyesha ile hali ya kutupa matumaini. Kidogo anajaribu kubadilishana ngumi dhidi ya mpinzani wake Mbachi Kaonga, lakini tatizo limebaki kuwa vile vile kujilinda.
Mwisho wa round ya nne, end of round number 4.
Raundi ya 4 imekamilika, tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
The ongoing bout is between Dulla Mbabe in the red corner, wearing his white and green trunks on the side. And in the blue corner, it's none other than Mbachi Kaonga, aka the Game Changer, wearing his black trunks with some gold trimmings on the side. This night has been brought to you by none other than Mafia Boxing Promotion under its CEO, Ali Zayuba, right here at Magomeni Sokoni. I would like to recognize the presence of Asmale Willem, all the way from South Africa. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring, round number 5. Tunaenda round ya tano.
Mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na Mafia Online TV, hii ni raundi ya 5 kati ya Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Vidume hawa leo wamepigana kweli kweli kiasi kwamba yani kila mtu katoa alichonacho. Dulla sasa hivi naona anatembea. Dulla ameamua kutembea, lakini pia kama alivyosema Fadhili Majiha, Dulla anacheza open sana. Mchezo wake anacheza yuko open sana na mpinzani wake anatumia fursa kupiga target kichwa chake. Muniri, unamshauri nini Dulla Mbabe, aweze kutoboa katika mechi hii?
Yaani Dulla mechi ni ngumu kwake. Kikubwa cha kufanya yeye apige aweze kukamata tu. Asimwachie yani awe anaruhusu kwa sababu jamaa anaunga ngumi, ana nguvu, ana uharaka, ana spidi. Kwa hiyo anachotakiwa Dulla yeye awe makini sana, kwa sababu mara nyingi yuko open sana. Kwa hiyo jamaa akipiga left huku Dulla inakuwa zinamkamata kwa sababu yuko open sana. Kwa hiyo anatakiwa sometimes apige ngumi moja moja on target. Akipiga target anakumbatia ili tuweze kumaliza hii fight, lakini tukiwa tunashindana naye matokeo yoyote yanaweza kutokea.
Huyo ni Fadhili Majiha. Yeye Fadhili Majiha tangu mwanzo wa fight anasema Dulla Mbabe anacheza open sana. Kwa hiyo Dulla Mbabe inabidi aweke gadi ili mechi nanu pambano lake liweze, yani aweze kusurvive katika pambano hili, kwa sababu mpinzani wake ana power kushinda yeye, lakini pia mpinzani wake anaonekana bado ana uhai, yani energy yake bado iko sawa, tofauti na Dulla Mbabe. Muniri, nini Dulla Mbabe afanye? Kwa sababu mpinzani wake anaonekana amemzidi vitu vingi sana. Nini afanye ili aweze kwenda sawa au aweze kushinda fight hii, kwa sababu imesalia raundi moja tu?
Wenyewe wazungu wanakuambia style make fight. Style ndio zinazoendesha mchezo. Hawa kama nilivyosema hapo awali wamekutana mabondia wawili wanaotoka katika makundi mawili ya style mbili tofauti. Dulla Mbabe ni bondia ambaye anatoka katika kundi la Slaga, mabondia ambao hawajaliwa ufundi wa kutosha, lakini kwa bondia Mbachi Kaonga ni bondia ambaye anayetoka katika kundi la Swama, yani pressure fighter. Mabondia wanapenda kuza ndani, lakini kitu ambacho kilichompa faida kwa upande wa Mbachi Kaonga ni Ni ile kutoka katika kundi la staili ambayo kuna baadhi ya bondia ambao wamejaliwa ufundi ndani yake. Kwa hiyo Mbachi Kaonga amejaliwa ufundi kidogo, ufundi ambao anaonesha kwenye kushambulia, ufundi ambao anaonesha kwenye kujilinda, ufundi ambao anaonesha kwenye kutawala pambano. Kuna muda katika swala zima la kuscore kwa upande wa majaji hawaangalii jinsi unavyoshambulia. Kuna muda majaji wanaangalia jinsi unavyoshambulia katika usahihi, kujilinda vizuri na kutawala mchezo. Vitu vitatu vyote Mbachi Kaonga ameweza kuvimudu vizuri. Lakini kwa upande wa Dulla, kutokuwa na ufundi mwingi ndio kitu ambacho kinachomgharimu katika fight hii. Si kosa lake, ni asili yake kutoka katika kundi la Slaga, mabondia ambao hajaliwa ufundi. Lakini kitu ambacho kinachohitajika Dulla ni kupiga ngumi zenye usahihi. Bado atabaki pale pale na kujilinda vizuri. Ndio jambo pekee lilobaki kwa Dulla Mbabe ili mradi aweze kusurvive. Lakini mpaka sasa amezidiwa pakubwa katika fight hii.
Mwisho wa round ya tano, end of round number 5.
Naam, huo ni mwisho wa raundi ya 5.
This bout is scheduled for 6 rounds, whereas fighting out of the red corner, it's Dulla Mbabe, and is fighting against Mbachi Kaonga all the way from Lusaka, Zambia.
Pambano hili ni la Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Napenda kutambua uwepo wa sio wengine bali ni DVJ Penny pamoja na Musa Dragon, tuko nao humu ndani.
Raundi ya sita ya mwisho.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We are going to round number 6, which is the final round. Round ya mwisho, round ya sita.
Mtazamaji wa Wasafi TV na online Mafia Online TV, hii ni raundi ya 6 ya mchezo na ni raundi ya mwisho. Pambano hili linaloendelea hapo ni Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka Zambia. Dulla Mbabe anaonekana maarifa yamepungua, ameruhusu mpinzani wake amtawale, yani amekubali kufuata mchezo wa mpinzani wake. Fadhili Majiha, una maoni gani kuhusiana na last round ya Dulla Mbabe, nini afanye?
Ya maoni yangu kwa Dulla Mbabe natakiwa tu ajilinde basi ili tuweze kumaliza fight, tusishindane naye kwa sababu hata yeye mwenyewe Mzambia ana force knockout. Kwa hiyo Dulla akiwa anashindana naye atapokea panchi kubwa sana. Kwa hiyo anachotakiwa yeye ajilinde tu, tuone tunafanyaje.
Na Mfadhili Majiha anasema Dulla aweke defense ili aweze kumaliza hii fight kwa sababu ni raundi ya mwisho. Lakini pia tunaona energy ya Dulla Mbabe imeshuka. Dulla Mbabe ni mchezaji mzuri, ana fight nyingi kushinda mpinzani wake, lakini wanasema haiishi mpaka iishe. Stumai Muki, nini Dulla Mbabe afanye? Umeona mapungufu gani au umeona advantage gani kwa mpinzani wake ambayo Dulla Mbabe anaweza akaitumia ili aweze kumwini mpinzani wake?
Kwa upande wangu naona raundi iliyoisha nimeona kidogo kama Dulla yeye ndo ameongoza vizuri. Kwa hiyo ninachoomba awe makini na nasisitiza tena aendelee kupiga na kutembea kwa sababu hii ni raundi ya mwisho, ili aendelee kulinda pointi zake, asitake kushindana naye.
Naam, huyo ni Stumai Muki anasema Dulla Mbabe ajilinde asishindane kwa sababu hizi ni dakika za majeruhi, lolote linaweza likatokea. Namuona Kaonga na panchi nzito kuliko Dulla Mbabe. Dulla Mbabe kinachoendelea anachezea uzoefu, anachezea ukongwe, lakini pia wanasema huwezi ukaitwa mkali mpaka ukutane na mkali mwenzio. Haiishi mpaka iishe. Inawezekana Dulla Mbabe akapindua meza dakika za mwisho. Muniri, unashauri nini au umeona mapungufu gani kwa mpinzani wa Dulla Mbabe ambao Dulla Mbabe anaweza akatumia aweze kumudu mpinzani wake?
Kwa upande wa Dulla tayari kashatoka kimchezo kwa sababu unavyomuona anacheza ili mradi kusurvive, pumzi imeisha, utimamu wa akili umetoka. Lakini kitu ambacho kinachomfanya Mbachi Kaonga aonekane na nguvu ni kwa upande wa kupiga ngumi kali kali zenye usahihi ambazo zinafika katika kidevu cha Dulla. Ukimwangalia Mbachi Kaonga, kitu ambacho anachokifanya anapiga body, yani kwenye upande wa tumbo, lakini pia anapiga sehemu ambazo ni vital point, sehemu ambazo zenye udhaifu kwa upande wa mchezo wa ngumi, kwenye maeneo ya kidevu, kwenye upande wa masikio, ngumi ambazo bondia kama atapigwa ngumi kali na zikafika katika usahihi zinaweza.
Zikamwangusha au zikamlegeza. Kwa hiyo kitu ambacho kwake Mbachi Kaonga kitu ambacho kinachomfanya anufaike pakubwa sana, lakini watu wanatakiwa watambue Mbachi Kaonga hii ni mara yake ya pili anakuja nchini Tanzania. Pambano lake la mwisho alicheza na Joseph Maingwisa Mtanzania kule Mbeya na aliweza kupigwa licha kwamba alionyesha kiwango bora. Ni bondia ambaye amekuja na kisasi kikubwa sana. Ndio maana unaona katika fight hii amekuja amefanya mazoezi, anajua kwamba anaenda kucheza na miongoni mwa mabondia ambao ni top vinara katika uzani wa super middleweight kilo 76 hapa nyumbani. Ndio maana umeona amekuja na kiwango bora, lakini pia tu si kucheza, kuna muda anashambulia, kuna muda anacheza in and out, anaingia ndani na kutoka, lakini pia kuna muda anapiga zile ngumi hatari, uppercuts, left hook inajaa katika kidevu, sehemu ambazo zinafika katika udhaifu. Dulla hawezi kudefend kwa sababu si mzuri katika kujilinda, kitu ambacho kinachomwangusha Dulla Mbabe.
End of the bout, mwisho wa pambano.
Wow, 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 what a fight. Fight ni nzuri sana kati ya mabondia hawa wawili, Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga kutoka kule Zambia. Huu ni mwisho wa fight ya Dulla Mbabe dhidi ya Kaonga. Fight ilikuwa na raundi 6 za moto. I mean, Dulla Mbabe ametoa alichonacho, Kaonga ametoa alichonacho, lakini pia leo tupo Magomeni sokoni kwenye ukumbi wa Mafia Arena, wanaita Mafia Arena. Hapa ni jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo, lakini pia mtangazaji wako wa leo ni Leila Macho, niko na wenzangu Muniri, Fadhili Majiha na Stumai Muki. Muniri, umeona fight imechezwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nini kilibidi kiongezwe, nini kimepungua, ama Dulla Mbabe next fight afanye kitu gani kutokana na mapungufu yaliyokuwepo leo katika fight yake?
Kitu ambacho cha msingi ambacho mimi nilichokiona ni masecond wake kwa upande wa Dulla Mbabe wameshindwa kutambua kitu ambacho walichojaliwa Dulla. Yaani maelekezo yamekuwa ni yale yale, akija katika kila round anakuja vile vile, hakuna mabadiliko. Walitakiwa watambue Dulla ni bondia ambaye hajajaliwa ufundi, ni bondia ambaye anacheza kwa kutumia nguvu zaidi. Mwili wake unamuona kabisa yuko physical fit, anatumia nguvu na uwezo wa kuvumilia. Ndio maana umeona raundi 6 zimeisha, amepigwa ngumi kali lakini bado ameendelea kusurvive. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi ambacho alitakiwa muongezee ni kufunga gadi, kupiga ngumi zenye usahihi basi, ili mradi pia aweze kupunguza makali ya kupiga ngumi hatari, lakini pia naye pia aweze kuscore, au kama atapata ngumi ambazo zinaweza kalend kwenda kwa mpinzani wake aweze kupata hata knockdown, kitu ambacho masekandi wake wameshindwa kumshauri, na kwa nafasi kubwa imeonekana fight ambayo ilimwelemea sana kwa upande wake.
Okay, huyo ni Muniri akitoa maoni yake kuhusiana na fight inayoendelea. Fight hii imemalizika, ilikuwa ni ya raundi 6. Dulla Mbabe ni huyo mwenye bukta nyeupe ina ufito wa kijani pembeni, lakini pia mpinzani wake ni huyo mwenye bukta nyeusi ina ufito wa dhahabu pembeni ama gold. Pambano lilikuwa ni zuri sana, fight ilikuwa nzuri. Wote wamecheza, wote wameonyesha walichonacho. Tusubiri maamuzi ya majaji, wao ndo wanajua zaidi kuliko sisi. Sisi tumechambua, tumeongea tulichokiona, lakini majaji wanajua zaidi. Kwa hiyo wao wataamua nani ni nani na nani ni mshindi katika hilo. Hii ni season 3 knockout ya mama inachezwa hapa Magomeni leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 chini ya Mafia Boxing Promotion. Unaweza ukatupata matangazo yetu kupitia Wasafi TV na Mafia Online TV. Unafungua, I mean, unawasha data yako, unaingia YouTube, unafungua, una search Mafia Online TV, unatupata live. Muniri, fight za leo ni za moto. Fight za leo ni nzuri, lakini pia kuna fight kama kadhaa zimebaki, ikiwemo main card yetu ya leo, Richard Mtangi na Maheshi kutoka India.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Yeah.
Unaizungumziaje fight hii? Oh, ngoja tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Matokeo tayari ninayo, na ukisikia kazini kuna kazi, basi shughuli ndio hii hapa. Kutokana na maamuzi ya majaji ni kama ifuatavyo. Jaji Ramadhan Chifasto yeye ametoa alama 57 kwa 57, 57 to 57. Judge Janet Mbaga yeye ametoa point 56 kwa 58, that is 56 to 58. Judge number 3, Judge Valerie Banzi yeye ametoa 56 kwa 58. Kutokana na hayo, mshindi wenu ni kutokea Blue Corner, Mbachi Kaonga.
Mshindi wetu wa leo ni kutoka Zambia, Bachi Kaonga amemshinda Dulla Mbabe kwa majaji 2-1. Fight ilikuwa ni nzuri sana, unaizungumziaje Muniri?
Fight ilikuwa nzuri, lakini kitu ambacho nilichokipenda kwa Dulla Mbabe hakuonesha kupanic, ameonesha kukubali kwamba amepoteza.
Asante DJ. Tugeukie huku ndo mbele kwetu Dulla.
Lakini kitu ambacho mimi nilichokiona kwa upande wa Dulla,
Kuna jambo unataka kuliongea, tukusikie.
Kwanza nashukuru Mungu. Napenda kumshukuru promoter kwa support yake. Ila napenda kuwashukuru pia Tanzania kwa support. Lakini wanangu, nataka niombe radhi kiukweli, hata kamisheni yenyewe najua siko fiti. Bado niko kwa matibabu na nimepiga x-ray kwa kushoto, bado na changamoto kubwa.